Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Tunaendelea kuzingatia kwenye Surat Hud na tumemaliza mpaka aya ya 7 katika sura yetu hii, ndio jana ilikuwa aya 7. Kwa hivyo leo tunaingia kwenye aya 8. Kwenye aya 7 tumeona vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea alivyoumba ulimwengu huu, kwamba yeye anasema ndiye na yeye ndiye aliumba ulimwengu, au tunasema aliumba samawati wala ardhi, mbingu na nini, mbingu na ardhi, katika vipindi 6, na alafu akakuweko wakana arshu ala alma, arshi yake akakuweko juu ya maji katika mbingu ya 7. Liyabluwakum, kuweko kwake huko akakuumbeni viumbe binadamu, akakuleteni duniani kwa ajili ya nini? Ibtilaat, kwa ajili ya mwanadamu kutoka katika mitihani. Tukasema mitihani wengine inawatakasa, wengine inawapandisha daraja, na wengine inawashusha daraja. Sawa. Sababu mtihani mtu akakumbuka, au sivyo? Akakumbuka, hapa pana nini? Pana kishindo hapa. Pengine mtu kazama katika mambo ya dunia, au sivyo? Akapata mtihani fulani akazindukana, huyu kazindukana, lakini wengine inawapandisha nini zaidi? Inawapandisha daraja. Mfano kama watu tayari wamo katika imani, wakati wa mitihani katika imani, ina maana hawa sio kutakaswa tu, bali na kupandishwa nini? Kupandishwa daraja. Sawa. Kwa hivyo unapotazama mitihani utazame katika vitu hivyo vitatu, na wengine wanaporomoka. Allah ameleta viumbe kwa mtihani, wengine wanashindwa, wanaingia katika kusahau kabisa, bali ile vitu ambavyo wao vilikuwa wao watakase ndio vinawaporomosha. Na katika kishindo kimoja hicho, katika kishindo kimoja hicho kwamba wewe umepewa mitihani ikutakase, baada ya kutakasika wewe unaona nini? Unaporomoka. Unaambiwa muamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe fikra ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala wewe ndio unafanya nini? Inakushusha zaidi daraja. Mushkila au si mushkila mkubwa? Ndio na tena unafika hapo ukasema sihru mubini, hadha ila ukasingizia sihru mubini, asatirul awwalina iktatabaha wa hiya tumla alayhi bukrata. Unabuni wewe tena baadaye, wewe ndio unatoa hukumu, au si walosema in hadha ila qaulul bashar. Unasema hata maneno ya kibinadamu tu, uchawi na kadha. Baada ya imani wewe kunyanyue, wewe imekuporomosha. Kwa nini? Kwa sababu mbalimbali tunazitaja kila siku, sababu istizaa yako, sukhria, au sivyo? Istizaa maka unafanya mzaha jambo, sukhria unafanya maskhara jambo. Sawa, sukhria ndio ile maskhara. Na ndio maana Neno istihza na sukhriya mara nyingi linakuja nini? Linakuja tembea pamoja. Sawa? Mara zote neno kalima istihzai na sukhriya ziko zina maana ya karibu. Japo moja inawezekana liko sio, inawezekana kwamba moja liko general zaidi. Sawa, pana zaidi no, kwa kila kitu. Pengine sukhriya inakuja kwa vitu maalum, pengine mtu unachukizwa na jambo fulani ndio unaleta unafanya nini? Sukhriya. Lakini mzaha unaweza kufanya chochote tu. Sawa. Mfano gani wa sukhriya? Japo sio katika Qur'ani sukhriya ambayo unahisi imetumika kwa maana hiyo kwamba mtu ana hasira na jambo, unaghadhibishwa na jambo. Zama watu wa Nuhu alipokuwa akijenga akichonga nini? Kichonga jahazi. Walikuwa wanafanya sukhria, wanamfanyia wanaghadhibishwa naye maana. Kama wale vitu walikuwa wakifanya Nuhu au vina nini? Vimwatia na atia ghadhabu. Ndio anafanya nini wewe? Sawa. Jahazi nchi kavu ndio anafanya nini? Wako kejeli ile ama kile nasema ile inatoka na anaghadhibishwa na kila chombo cha mtu. Anafanya mtu jambo lake, wewe una nini? Unaghadhibika wewe. Ndio akawa anamwambia wanafanya siza, wanafanya sukhria.
Utakwenda vipi?
Itakwenda vipi sasa? Tangu yani wao tangu hapo Nuhu hawakubaliani naye, kwa hivyo kila anachokifanya yeye kwa nini? Lakini kwa sicho. Nimeona hapa aya 37 mpaka 38 mfano ya sura yetu hii, sura tu ndio iko mbele. Sawa. Pale anaposema wayasnaul fulk, akawa anatengeneza jahazi. Wa kula mara alayhi malau min qaumi, malaun min qaumi, kila anapopita wale watu wake pale malau tena sio
Waheshimiwa
ewa malau magine vigogo. Sawa, sababu hao tumesema vigogo watu wale wakubwa kubwa ndio wenye satwa katika pahala, sio? Na wanalolifanya wao linakuwa nini?
wa sheria.
Na kwa sheria watu wengine wao wanakuwa wanapata sauti. Kwa hivyo na wengine watakuwa tena wanakamilisha kwa sababu washasema wazee. Wenye akili wameliona ili bwana lisija kwenda wapi bwana? Washasema huko. Au sivyo? Ndio inavyokuwa katika jamii. Kwa hivyo wakana nini? Basi nao wakawa wanafanya maskhara, wanachukizwa na ile wanafanya kejeli. Na ndio waambia kama nyinyi mnachukizwa na hili, basi na sisi tunachukizwa na nyinyi vile vile. Sawa. Jambo la Nuhu lilikuwa nini? Basi kwa nyinyi mnachukizwa, mnafanya kejeli, basi na sisi tunafanya kufanya wenyewe kejeli vile vile. Na sisi tunachukizwa vile na vitendo vyenu. Sasa tumeona jamaa. Kwanza twende ndio aya ambayo pengine inazungumza aya hiyo. Aya 8 hiyo ndio aya yetu imo somo hilo inshallah. Muhimu kwamba Allah ameumba kila kitu, alafu akawaambia watu, mtu sasa ambao ukiwaambia waamini watafufuliwa baada ya mauti, wanasema nini? In hadha illa sihru mubin. Huyu ni bana ni uchawi. Tena uchawi wa wazi. Kwa nini uchawi wa wazi jamaa? Nafikiri fikira yao limekwenda vipi wao? Tunarejea tu kidogo. Sababu vitu vya kufufua mtu hajaviona na kaelekezwa hakutaka, kwa hivyo atapima kwa vipi? Kipimo cha akili. Sawa? Atapima kipimo cha akili. Na ukipima kipimo cha akili kuna vitu huwezi kuvinini? Huwezi kupatia hata siku moja.
Sawa jamaa, nimezungumza katika darasa zilizopita hapo, sio? Akili haiwezi kuona kila kitu. Akili na mipaka yake na hudud, boundary zake akili.
Lazimisha sana itakupotosha.
Bila shaka ukilazimisha akili katika kila jambo basi itapotoka. Ndio maana wale wa filosofa wa Kiislamu wale ni watu wakasema, sawa, wale wataalamu wa Kiislamu wakasema, mmoja katika ushauri akasema mwisho kutanguliza akili ni dhalali, ni upotofu, sawa, ni mashaka, mazonge. Akasema moja ni hatu damul uquli iqal, mwisho wa kutanguliza akili nini? Ni mazonge. Na nyendo za watu wengi ni dhalal katika mambo hayo. Sasa zama wao wanazungumza wenyewe wale watu ambao walikuwa wamezama kwa nini? Waislamu walikuwa wamezama katika mambo ya kutazama mambo kwa falsafa na nini, kwa kutumia akili zao katika mambo, basi wao wanatahadharisha watu. Sawa. Kwa hivyo kuna vitu hawezi kuvidiriki kwa akili kabisa, hawezi kuvidiriki kwa akili, bali mtu vitu alivyokuwa navyo mwenyewe havidiriki, hawezi kuvidiriki kwa hivi hivi. Atadhania tu, hakuna hata mmoja anaweza kudiriki akili ndio ipi sasa. Hapo alodiriki sasa, hii ndio akili. Yote ni majaribio tu. Bana, mtu anashindwa, je, wanyama wana akili hawana akili? Mbona nao wanakimbia wakati mwingine katika masala? Mbona akiona pala pana maji haingii ndani ya maji tu akapita pale anatafuta ana. Umemwona paka kuingia ndani ya dimbwi la maji? Haingii hata siku moja. Umemwona paka akipita hapa pana shimo akatumbukia mule afu akatoka tena, kwamba hana akili ya vitu. Anafanya nini? Kwa nini ana chupa kama anachupika? Chupa tumeona. Lakini wewe tunaitakidi kwamba hana nini? Sasa akili ni nini? Hapa wana shughuli hapo. Hapa wana shughuli. Kwa nini mnyama mwenye sumu anategesha? Au sio? Kama ataingia nyoka nyumbani, anaweza akategesha katika kipembe kule pembeni. Kaputa kajisonga chini ya milango watu wengine pembeni, au sio? Kwa nini maana? Na nani yake alimwambia kwamba akiona kitu akipige
Ajihami
ajihami kwa vipi? Ndio kuna mambo mengine mtu akili hadiriki. Inabidi ukubali tu hapa pana uwezo wale kwa mkubwa. Alowapa watu alladhi khalaqa fasawa alladhi khalaqa fasawa walladhi qadara fahada. Basi ukubali hivyo. Ameumba kila kitu vizuri, alafu kila kimoja akakielekeza kwa nini? Kwenye hali yake. Muhimu hiyo. La sivyo ukitaka kwenda hapo beyond utaweza. Ujue kwamba Allah kaumba na vingine kavielekeza, kavipa uwezo wa kufanya hivi. Na kila kimoja kinafanya. Sawa. Kila kimoja kinafanya kwa mujibu wa vile ambavyo kimeelekezwa. Sawa. Jongoo haoni, lakini anajua kwamba anahitaji kula. Na anapita anatafuta chakula chake anakula.
Kwani unamwekea mtego anaona hapa
Anategesha, anakiuka siku chungu zima kwanza mpaka siku njaa imemshika hana budi na ndio anafanya nini? Tena hivyo anavuta kidogo, akiona imevutika anachukua. Sawa.
Kunguru ukitia sumu kwenye chakula kipaka tu hivi mpaka sita hiyo anajua.
Pengine akishakiona kimebadilika rangi anaona sio tena chakula. Sawa, kama sumu ya kubadilisha rangi ita nini? Atajua sio.
harufu.
Au harufu kitu kingine. Qadara fahada. Sawa. Kwa akili ina mipaka yake. Ndio maana tumeona baba akili lazima isaidiwe, iongozwe na wahi. Basi hakuna kitu kingine. Iongozwe, sio isaidiwe. Iongozwe na nini? Na wahi.
Kwa sababu wahi, tumesema wahi ndio nini, ni maasum uliolindwa. Kwa hivyo kilichopata himaya, kilicholindwa ni aula kuliko kwa hakina nini, hakina himaya. Kwa hivyo kilicholindwa hakiharibiki, ina maana ndio mlinzi wa kile ambacho kinaharibika. Sawa jamaa, au sio inavyokuwa hivyo? Ndio maana katika maisha ya kawaida chumvi ndio nini? Katika maisha ya kawaida chumvi ni nini? Na Hasan, chumvi ndio nini? Namna bahari yake, kwa bahari hapa angetuambia maana chumvi maana yake.
Chumvi chumvi, maana chumvi inaleta ladha, inaleta ladha,
Chumvi inayopikwa nyumbani inatolewa kwenye chakula, inaleta ladha,
inaleta ladha hiyo.
Inaleta ladha peke yake ladha. Ndio maana tukasema angeko baharia angetuambia kazi ya chumvi hapa, kuliko sisi watu wa nyumbani tu tunaona chumvi kazi yake nini? Kuongeza ladha. Pilau bila chumvi itakuwa pilau hiyo, itakuwa hiyo ya mtu wa nini yule wa pressure. Atakuwa wale wa mwenye pressure huo.
Tena watu wa Mutrib wameisifu kwelikweli chumvi.
Na mimi ndo maana kaitaja, najua utalikumbuka hilo. Sasa chumvi jamaa, chumvi ndo mlinzi wa vyakula. Sawa? Vyakula vinatarajia nini ulinzi wake? Chumvi. Mbali katika chakula ukipika, lakini vitu vyenyewe chungu nzima vinahitaji chumvi kwa ajili ya kubakia kwake. Utapreserve vipi vyakula kama hujatia chumvi?
Honda
Unaona, basi ndio umekupeleka huko ulikuwa umekusahau kwanza. Sasa kafahamu hamseni. Samaki wote mfano, ili
chumvi,
asiharibike zaidi. Wewe umechukua nguru, papa, samaki gani, sijui jodari, kishaharibika au sehewa, unaongeza nini?
chumvi
Kwa nini unamtia chumvi? Asiendelee kufanya nini? Kuharibika. Kwa hivyo maana chumvi ni kinga. Sawa? Kinachokingwa vitu vyakula mbalimbali visiendelee, visiharibike. Sawa? Kwa hivyo unapompiga chumvi samaki ukamwanika vizuri au ukamfukia, nasema ukavumbika, analika vizuri, anaharibiki. Sababu anajua na chumvi anakaa muda miaka chungu nzima. Tufahamu jamaa? Basi ndio sawa sawa na wahi na akili ya mwanadamu. Akili ya mwanadamu inatulia ikiwa imepata nini? Imepata wahi. Sawa? Ndio maana ndio mmoja akasema watu wataalamu au wanasema wale wasomi, mfano katika Uislamu wasomi, mashehe na nini, hawa ndio chumvi ya miji. Vipi? Ndio chumvi ya miji. Akasema hao ndio milhul balad. Sawa, mmoja akasema nini? Mshairi akasema wanachuoni hao ndio milhul balad, ndio chumvi ya miji. Lakini akasema ikiharibika chumvi, nini itaizuia chumvi? Umepata hapo eh?
haribika. Je,
Ikiharibika chumvi, nini itaizuia? Kitu gani itaizuia chumvi isiharibike?
isiharibike?
Umepata maneno mazito au sio? Msena mtanaso sema maneno mazito hayo. Mazito, ushairi mzito. Anasema nyinyi ndio chumvi ya miji, wanachuoni, mashehe na nini, maana nyinyi ndio mnatarajiwa nini? Kuipa siana, kuizuia watu wasifanye hicho wafanye hicho. Lakini kwa nyinyi ndio milhu balad wenyewe, nyinyi ndio walinzi wenyewe, nyinyi wenyewe mshaporomoka, mshaharibika. Basi kitu gani tena itapatikana kukizuia chumvi isiharibike? Maangamizi ndio maana yake. Sawa jamaa.
Nafikiri tumepata nukta muhimu sana. Sawa, kwa hivyo anasema kwamba nyinyi lazima tuwe wazuri. Kwa hivyo akili, hiyo ni mifano tumeonyesha kutazama na akili vile vile ipi inahitajia wahi. Sawa. Tuendelee katika aya yetu ya leo. Hiyo tumejaribu kuunganisha tu darasa yetu ya jana. Aya ya leo inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala in akharna anhumul adhaba ila ummatin ma'duda. Sawa. La yaquluna ma yahbisuhu ala yawma yatihim laysa masrufa anhum wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Tuna nyingine hapo, ikiwa sisi tutachelewesha adhabu, Allah anasema wala in akharna anhum al'adhaba, sikuwa tutacheleweshea adhabu. Allah Subhanahu wa ta'ala wakati mwingine anachelewesha adhabu katika kaumu kwa hikma zake. Na hili ni swala muhimu. Kuna wakati adhabu watu Allah haharakizi. Kwa nini anaharakizi na waja wake? Haharakizi Allah Subhanahu wa ta'ala waja wake. Kwa sababu gani? Na hikma. Anataka watu wataalamike, warejee, watubie, wapate fursa, au sio? Wasije kusema hatukupewa fursa ya kutubia. Au mwanadamu aje kulalamika? Hawezi kulalamika mwanadamu. Ya Allah sema tu umetufanyia haraka, ungetupa muda tukarejea. Ndio maana yaumul qiyama alisema qala rabbi irjiun, atasema kufara rabbi irjiun, nirejeshe. La li amala salih fima taraktu, pengine nitafanya mazuri niliyoacha. Analalamika wapi hapo? Akhira. Sasa Allah Subhanahu wa ta'ala kwa kuwa hataki hoja kama hizo, anacheleweshea watu adhabu. Sawa, anacheleweshea adhabu ila ummatin maaduda, ila kwa muda maalumu, vipindi maalum.
Maduda.
Sawa. Na wakati mwingine anataka pengine kuna wengine anataka wanyanyue daraja huku na kaza, kuna watu walinganiaji maduati, kuna mujahidina au sivyo, au kuna watu wa jihadi vile wanataka wapandishwe nini, wapandishwe daraja, wapigane nao na kadha, vitu kama hivyo. Hikma mbalimbali zipo. Na walinganiaji watu watoke walinganie dini, wapate watu daraja thawabu, anawabakisha. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala alishindwa kuwatia adhabu Makureshi Maka? Hakushindwa. Lakini kaachia kwa muda, dawa ingie, wafahamu, mivutano ipatikane, isimame haki. Unajua wakati mwingine haki haisimami mpaka kutokee nini? Tunasema itokezee friction. Sawa, mivutano, watu wapate kufahamu. Ndio maana tumesema siku zote mitume wameletwa katika miji awasim, miji mikuu. Sawa. Kama unamtupa mjumbe hapo kama Dar es Salaam vile, kuna watu wa kila aina. Watu wanaweza katoka kwao huko wazuri, akifika miji mikuu wana nini? Wanabadilika, wanaona sasa pale pengine wanakuwa kiakili na kadha, au wanazidi ubabe. Kwa hivyo pale ndio anapoletwa mtume pale ndio ana nini? Shughuli inakuwa nzito, kwa sababu unataka kutoa watu ambao tayari wanajifanya wao nini? Wanajifanya wana akili, kila wenyewe wanaita mjini shule, au sio? Sasa wao wako wanafunzi kama wao walimu na wanafunzi. Sasa hapana, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoleta. Sawa. Kwa wanasema tukawacheleweshea adhabu, watasema hao nini? Mpaka muda maalum watasema ma yahbisu. Yani kitu gani inaizuia adhabu tusione? Sawa. Yahbisu, tunasema Kumtia mtu mahabusu, kuhabisi kitu maana yake kukifungia, kukizuia. Ndio tunatumia katika Kiswahili mahabusu maana yake.
Busu
Kwa hivyo kitu gani kimekihabisi hichi kitu? Sawa? Kitu gani iliyoizuia hii adhabu isitokezee? Kwa hivyo hawa ndio tumesema kule mwanzo. Huku mwanzo hawa wamesema siru mubini kwa akili zao. Wanaambiwa adhabu, tukachelesha adhabu, wanasema nini?
Imezuiliwa.
Kwa nini imezuiliwa adhabu? Sasa wewe adhabu inakuja, unataka adhabu, wewe mwenyewe hupo vizuri. Sasa ikija adhabu itakusaidia nini? Manake adhabu ije wewe uko tayari. Na mwenye akili haombi nini? Haombi adhabu. Hayo mtu mwenye akili yake sasa ataomba mimi nipigwe na gari. Unamwambia mtu njiani, bwana yeye chukua tahadhari, pita pembeni utagongwa na gari. Mbona haijanigonga mimi siku zote? Ndio akili hiyo. Sasa ndio akili za makufari. Mifano kama hiyo kawaida. Mwambie basi pita katikati ya njia. Au sio utamwambia? Kama unataka kugonga gari basi endelea pita katikati ya njia, usipite pembeni, usipite hapa, pita zaidi katikati ya njia. Ndio walivyo wanataka majibu kama hawa. Haja hakuna adhabu, basi piteni katikati ya njia potofu. Endeleeni basi na upotofu wenu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia fadharum fi tughyani yamaun. Iko hawataki kufahamu, wachie wapite katika nini? Waende katika upofu wao huo. Waende katika tihi wahangaike. Kwa sababu hawataki kufahamu vitu. Sumun bukmun umyun hum la yaqilun. Sawa. Wanajifanya wao watu wa daro wenye akili, lakini tumesema kumbe makufari sio watu waliokuwa nani? Sio wenye akili, hawatumii vipaji vyao waliokuwa wamepewa vizuri. Wanabirua masala. Kwa hivyo ukibirua kitu na kwa ufikiri katika lengo. Basi siku ambayo itakayotokezea hiyo adhabu wakawa hawana wao pakushika, ndio siku watayotambua. Kama lugha nzito jamaa. Hao wanaojidai kwamba wanauliza lini itakuja adhabu, basi waambie kwamba siku itakayokuja adhabu, halafu wao hawana masrufano wa kwa nini kuwanusuru, kuwatoa katika ile, basi siku hiyo wao ndo watajua. Sawa. Unachezea kitu ambacho chenye thamani, una kila ukipoa tahadhari hutaki, siku inachopotea unajua madhara yanakuwa makubwa, hasara zinakuwa kubwa, majuto yanakuwa makubwa, unasononeka. Sawa. Ndio unatamani yale tani kuntu nini? Kuntu turaba. Kwa nini nakuja vitu kama hivyo? Kwa sababu ulishindwa. Sawa, akili yako imeshindwa kupokea vitu. Kwa baada umeshindwa bado unaanza kujuta. Sawa. Lakini chochote ikiwa kimeshindwa kupokea kitu kinaharibika. Au sio? Umefungua umeme wewe kama mzito. Umeme umekuja mzito. Na kitu kinatakiwa kina umeme wake. Kitafanya nini? Akilipuki. Kwa nini kimelipuka? Kwa sababu kimeshindwa kubeba nini? Kimeshindwa kubeba ule mzigo. Wewe umekipa mzigo, mimi siwezi, unaripuka. Au sio? Upelekee mzigo haibebi. Itabeba, utatumia mpaka utachoka. Mwanadamu vile vile akiwa ameshindwa akili yake kufahamu kitu masala, basi ndio inapelekea hiyo. Ana basi mwisho kwa hasira. Sawa. Tena mbali hiyo tu inazunguka nini yale ambayo yote yalikuwa na Yana yalikuwa wanafanya istihza, yani wale waliokuwa wanafanyia mzaha na sukhria inawathibitikia. Sawa. Wahaqa bihim, makiona yale yote walikuwa wanafanya ndio wanawazunguka, na kwa haya ndio mambo yenu. Sawa. Istihza. Kwa hivyo hapa tunakwenda katika istihza. Nini maana istihza? Tulisema kidogo tu kule kwenye utangulizi tulipokuwa tunafungua. Tumesema vipi istihza? Kwanza katika Qur'ani ilipokuja neno istihza na sukhria, tumesema yana maana za karibu, sawa? Lakini moja ni jina wazi kwa lolote, tumeweza kufanya jambo lolote bila kutokea sababu yote, ukafanya mchezo tu. Mara nyingi istihza inakuja mchezo live tu, sawa? Lakini sukhria inakuja maalum, kuna jambo lilifanyika ndio unalidharau lile, sawa? Kwa hivyo hii am istihza tunasema ni general, hii sukhria specific kwa jambo mako lina kuna ile unalifanyia maskhara hasa jambo hili. Utaki watu wasali, unaona sasa kusali tu kuinama kuinuka pale umeufanya nini? Sio istihza tu eh? Lakini ile jambo la kuuma ndani ya nafsi yako, kuna watu wana nini? Wanafanya ibada mara tano kila siku, hata kazi hawafanyi vizuri, anakunja mtu uso.
Tano.
Ndio baba nitatafuta wafanyakazi wengine walikuwa hawana dini ba. Watu hawafanyi hivyo.
Hamna muda naendelea msara.
Hamna muda nyewe mnatoka mimi na wageni wangu kama hoteli tena kubwa hilo. Ni mnakwenda wengine mnaenda kusali wengine. Basi tajiri ana nini? Ananuna kwa nini mnamkosesha pesa kipindi hicho nyinyi, dakika 5 nzima, dakika 10 kwa kwenda kusali. Jamaa haya yapo. Na waliyadhu billah ikitokezea haya katika kwa Waislamu na kwa ni hatari kubwa katika jamii. Sawa. Na inaweza kutokezea kwa wale Waislamu ambao tunasema walikuwa hawajitambui. Kwa hivyo istihza ni kudharau jambo. Sawa. Ndio maana sisi tunasema yani kufanya mchezo katika jambo fulani. Yani kukosa murua, na murua ndo neno zuri, eh? Ndo tabia njema maana. Murua maana mtu kaona kitu na una heshima na jambo. Kufanyia jambo mchezo, yani kutolipa umuhimu wake, ndio istihza, sawa? Kwa hivyo istihza vile vile katika Qur'ani inaonyesha kuharibika kwa tabia nzuri ya mtu, tabai za watu zile. Kama ilivyokuja katika aya Surat al-Baqara, ukisoma katika aya 14 mpaka 15 Surat al-Baqara, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Sawa. Allahu yastahzi'u bihim bas wa yamuduhum fi tughyanihim yamahuna, kama tulivyosema yamudu ana make madada kitu tamdid make kuwafungulia, sawa, waendelezea kitu eh, yamudu kupuruzia, sawa,
Upuruzo huo.
wewa kama unapovua mfano unarusha, si unarusha mshipi, si unaongeza mshipi, au sio? Akimeza samaki
Nampunguzia kwanza.
unampuruzia, unafanya humvuti moja kwa moja kwanza, kama atakuwa samaki kama akiwa mkubwa humvuti moja kwa moja, au sio?
Unamchokesha kwanza.
Unampuruzia kwanza ende kidogo, unabana kidogo, anakwenda mpaka ana nini, anachoka.
Anachoka.
Istidraj.
Ni sasa yuko karibu sidraj. Sanastadriju min haythu la ya'lamun wa umli lahum. Unaona, umli tutavutia, alafu tutafanya nini? Wa umli lahum, tutaachia muda hivi wa enjoy kidogo sawa. Kama wao wakijifanya basi wana vitimbi na sisi vitimbi vyetu vikubwa zaidi kuliko wao, tutaachia waendeleze fikra zao, sawa. Kwa hivyo wakiambiwa aminini, wanasema sisi tuko pamoja nini. Wakirudi pamoja mashetani wao Sawa, dakhalu ila shayatinihim. Usiku wakikaa huko na vibaraza vyao, wale tunafanya mzaha tu. Basi Allah anaambia sisi tunafanya wao mzaha, tunatizama sisi tushawaona vile vitimbi vyao. Sawa. Vile vile kujifanya wa juu, sawa, na kutukana wale wengine. Sawa. Mfano, waidh qala Musa liqaumi inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhidhuna huzwa qala a'udhu billahi an akuna min aljahilin. Maana wewe unajifanya wewe wa juu, unatufanyia mchezo sisi. Umeona? Musa anaambia watu wake nini? Allah anakuamrisheni mchinje, ya'murukum an tadhbahu baqarat, au sio? Allah anakutakieni mchinje ng'ombe. Sasa wao kwa wanajiona wako bora. Kwa hivyo kaambia nini? Wewe Musa vipi unatufanya mchezo sisi? Sawa. Teacher, watupigie Qur'ani usisome vile kama ilivyoandikwa, isome kama matendo yanavyotokezea katika jamii. Atatakhudhuna huzwa, unafanya maskhara hapa. Sawa. Utaipata. Usisome vile tunavyosoma. Penye swala uliza nenda kiswala swala vile ndio utaipata. Atatakhudhuna huzwa, unatufanya maskhara hapa, unafanya mchezo. Wewe vipi? Vipi tuchinje? Sisi tunahangaika ili wewe unatuambia mambo ya kuchinja ng'ombe yamehusiana nini? Sawa. Kumbe anatibu tatizo lao kwamba Allah anakuamrisheni tatizo hili, chinjeni nini? Mtatokana na kesi yenu. Kama mna mtu kakataa kaua mtu amumjui, basi chinjeni. Wewe vipi?
Tizama zile akili yao wanachinja ng'ombe mbona?
Akili yao.
Natuletea habari hiyo sisi.
Habari. Sasa wao pale wamefanya tarafa, wamejiona wao kwa juu, kwa hivyo na watu wa istihza siku zote wenye kufanya maskhara mchezo, wanajiona wao ndio sote wako nini wazuri katika fikra. Tena wanamuona Musa kwamba ni jahili, hafahamu kitu. Ndio maana akasema nini? A'udhu billahi anakuna minal jahilin. Ya Rabbi, najilinda kwako nisiwe na nini, nisiwe katika majahili. Sawa. Ndio aya vile vile Sura al-Baqara 67. Aya nyingine utaona katika mada kama hiyo ziko nyingi, lakini tumezitazama kwa mifano tu. Aya 140 surati Nisa vile vile. Walaqad nazzalna alaykum fil kitabi an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala takhudu ma'ahum. Allah anatoa tahadhari hapa. Jamaa, ukiona watu wanafanya istihza, tumeteremsha katika kitabu kwamba ikiwa mtasikia aya za Allah zinafanywa istihza, basi je, msikae na wale watu wanaofanya istihza. Sawa? Yaani ukiona watu hawa wako hawapi muhimu, wanakaa mazungumzo yao, lakini wanaponda ponda aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi usikae nao. Kwa nini? Kwa sababu ukikaa nao ima utakuwa wewe umewapa nini nguvu katika fikira zao mbovu, au unaweza wakakuharibu nawe, au sio? Vitu vinatokezea hivyo, ima watakuharibu na ukikaa nao tu watajisi kwamba wao pia wanakubaliana na fikra yao. Mbona anakuwepo katika vikao vyetu basi? Au sio watakaosema? Au sio wanavyotokezea katika jamii? Lakini mimi nakaa tu, madamu upo katika vikao vyetu Na wewe ndio.
Wanasikiliza na kutwanga na
Ndio maana anasema msikae nao mpaka waingie katika mazungumzo mengine, wachana masuala la sivyo na mtakuwa mfano wao. Na nyote Allah atawakusanyeni katika makafiri na wanafiki, atakusanya kwenye moto pamoja. Sawa. Sababu ya adhabu vile vile ni hiyo, ni istizai. Faqad kadhabu bil haqqi lama jaahum sawfa yatihim amba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Sawa, aya Surat Al-An'am hiyo. Wamekufurisha haki, basi Allah anasema madamu wamekufurisha haki, ilipowajia watapata habari yale ambayo wanafanyia mzaha, wanafanyia mchezo. Sawa. Itawajia nini hapa? Allah amesema amba, hajaambia itajia adhabu hapa, lakini amba hapa inamaanisha nini? Watazipata habari zetu, maana nini? Iko jambo umefanya kosa, basi ataipata habari yetu. Hawa tuseme hivyo. Utapata adhabu, ndio maana yake.
tena kwa Kiswahili sasa cha mtema kuni atakiona
Hata kiona cha mtema kuni. Sawa, na aya tumesema aya Surat Hud pia aya 8 huko mbele inazungumza hivyo hivyo. Sawa. Aya ngapi? Jambo tumezungumza hapo sasa hivi. Sawa. Wahaqa bihim ma kanu bi yastahzi'un, au sio? Surat Nahl vile vile inazungumza hiyo jamaa. Inasema vipi? Fa asabahum sayi'atu ma amilu wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Vile vile Mtume sasa anaambia walaqad istuzia birusuli min qablika fahaqa billadhina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Unaona hapa katika aya hii ndio mfano kwamba imetumia maneno yote mawili, sawa? Imetumia sukhria, imetumia na istihza. Kwa ndio tumesema neno ile maneno haya mawili yanakwenda pamoja. Hii aya na aya 41 katika Surat al-Anbiya. Kwa hivyo tunasema ni alama ya kiburi, istihza ni alama ya kiburi na sukhria ni alama ya kudharau watu. Sawa? Hiyo ni kukosa kukubalika na watu, kwa sababu watu hawapendi watu wenye kudharau. Kwa hivyo mtu mwenye istihza anafanya maskhara maswala, anafanya mchezo na mambo, anakosa kukubalika na watu. Alafu vile vile ni alama ya utaghut, watu waliokuwa babe ndio watu wanapenda kuwa na istihza, kwa sababu watu wote wanataka kuwadogosha watu. Sawa? Utaona mfano mtu kama kiongozi mkubwa wakati mwingine anaweza kufanya watu istihza, akaona kama kakaa muda mrefu, vitakataka tu vyetu kufanya chochote. Mfano alipokuwa akifanya Gaddafi alikutumia watu wengine kauli nini za ovyo ovyo kwa watu wake. Hawa sarasiri hizi tutakanyaga kanyaga. Unajua sarsur, bora angesema hawa mafisi tutapigana nao, maana nao pia wanaweza kupambana nawe, au sio? Lakini anasema nini? Sarasir. Sarasir, sarsur moja, sarasir maana ni vimende mende tu. Sawa, maana yake ni vimende mende. Ni vidudu vilikuwa dhalili hakir, havina chochote. Sasa ndio maneno kama haya maana kwa hivyo zama wasema watu matawuti wale wanakuwa na maneno maajabu ajabu, unaona? Kwa hivyo unadogosha watu wako.
misamiati inakuwa misamiati
Katika ya kisiasa, lakini kwa sio ya watu mataghuti wale wanaokwenda kitaghuti. Bado dakika moja.
muda tayari.
Bado dakika moja imebakia. Sawa. Kughafilika moyo ndio vile na kufa kwake. Mtu asiye na rai nzuri ndio na rai nzuri au fikra nzuri ndio mwenye kupenda kudharau wenzake. Vile vile tunasema ni alama ya ujinga, Kwani mwenye kujua Allah hawezi kudharau, kwa sababu atajua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kutoa riziki kila kitu, ndio mwenye kupandisha daraja. Kwa hivyo hakuna haja nini ya kudharau. Ni sababu ya kuvunjika nguvu za jamii. Tufahamu jamaa, ni sababu ya kuvunjika nini nguvu za jamii. Maana jamii iko ina watu wanapenda hayo kudharauliana, inakuwaje jamii hiyo? Inakuwa haina mshikamano, kwa sababu anajua kuna dharau. Mfano kama kiongozi anadharau raia wake, akahawa anaweka daraja hii na anaweka daraja hii, nchi itakuwa vipi? Jambo sio raha tu, siku utakaokuwa unahitajia watu wako hasa katika jambo zito, utakuwa huwapati, pengine nusu yao wata nini, watakuachia wenyewe. Na ndio maana nchi jama, nchi ambazo zote katika dunia hii utakuta zina viongozi wanadharau raia wao. Siku ya malhama, siku ya vishindo, watu wana nini? Wanajigawa, wanakuachia wewe na mzigo wako. Umeona jamaa eh? Kwa sababu mtu unajua binadamu anakuwa nalo ile, mimi kinachofanya katika nchi hii daraja ya tatu, pengine viongozi kagawa daraja wale malawa, alafu na watu wake katikati, pengine watu wa makabila yake kama hivyo, au region zake, maeneo yake, halafu nyinyi wengine mko nini, wa mkiani huko. Haya, leo kuna vita na adui, atakuja atatoka chini kule. Kwa hivyo nchi zinadondoka. Na mara nyingi watu ambao viongozi kama wale ambao wanahukumu kwa mambo kama matabaka kama hivyo, kwa hivyo tabaka lao haliwi kubwa kama la watu wa kawaida, kwa sababu sote tumeona jamaa, kama Firauni alipofanya fujo akataka wahamishe wana Israeli, alokasirika zaidi nani? Ni yeye. Kwa sababu kwanza ni watu wanahitajia kuko pale kwa kazi na machunguzi, lakini hakuwa anatendea, hakuwa insafu. Kwa hivyo alipopata mkombozi wamefanya nini? Umejiunga na mkombozi. Tumefahamu jamaa, ndio inavyokuwa. Kwa hivyo nchi zinaweza zikaporomoka ikawa watu viongozi wao watakuwa hawako imara. Tumalizie sababu zake. Kiburi tunasema nafsi, hisia ya kutaka kudogosha wengine na kuwadharau, kuvunja heshima za watu, kutaka kujifurahisha mbele ya wengine. Sawa, yani watu hao wanataka kujifurahisha kitu mwingine. Sawa, mtu anafanya mzaha na jambo anataka kama mbele za watu, na maana anataka kujifurahisha kwa watu, adharau wewe lakini ajifurahishe kwa wengine. Ndio inavyokuwa. Tumalizie hapo inshallah kwa leo. Na ukisoma Surat al-Baqara vile vile katika nyingine au Surat Hud pia aya 37 38 tulitaja mwanzo wasna al-fulka ile mpaka 30 ile pia itakuonyesha imetumika sukhria pale kuonesha kwamba ni sukhria kama mwanzo inakwenda inaendana na istizaa yote kwa pamoja. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam, wa jazakumullahu khair.